Hebu nipungie hewani kama uko pamoja nami. Nipungie tu mpaka kule nyuma kabisa. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu amekujilia kupitia mkutano huu. Mwambie Mungu hatakuacha kama alivyokukuta. Mwambie baada ya mkutano huu hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Mungu wa zururi, Mungu akija anaishu maalum. Na Mungu huwezi kumuona kwa macho. Mungu anakuja kupitia vyombo vyake. Na mkutano huu ni majilio yako kwa Mungu wako. Mungu ana jambo na Nyarugusu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ningeomba basi watu wa Nyarugusu ni watu wenye neema kubwa. Ninyi wote mlioko nyuma ya hilo hema, hebu katikeni hivi kuanzia hapo hivi, alafu mkae kwa mbele yangu kidogo. Asanteni sana. Nawapenda. Katikeni tu hapo kidogo hivi. Asante. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi karibu mbele za Bwana, karibu kwenye maneno ya Mungu. Chukua Biblia yako kama umekuja nayo. Kama hujaja nayo basi amini hii ya kwangu inafanana na ile ya kwako. Nitazungumza na wewe jambo la muhimu sana linaloweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ndio maana nimekuambia kwamba mkutano huu sio wa kawaida. Mkutano huu Mungu amekuja kumbadilisha mtu mmoja. Na kuna mtu mmoja baada ya mkutano huu hatakuwa wa kawaida. Sema huyo mtu ni mimi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Baada ya mkutano huu kuna watu ambao Mungu atawaacha kwenye hatua ambayo sio ya kawaida. Ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu tuweze kushirikiana pamoja ni yatambue majira ya kujiliwa kwako ili usipitwe na neema iliyoko ndani ya majira husika. Yajue majira ya kujiliwa kwako ili usipitwe na neema iliyopo katika majira husika. Ningeomba Joshua uwe na mic hapo, utakuwa unanisomea. Naona hapa kuna upepo unanisaidia kufungua Biblia. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie tambua majira ya kujiliwa kwako ili uweze kufaidi neema inayotembea na majira husika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka niweke introduction kidogo. Nikuweke kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia. Mungu ameweka ratiba na ameratibu kila kitu atakachokifanya duniani kwa mwanadamu na kwenye mazingira yoyote yanayohusu dunia hii. Mungu afanyi vitu kiolela, Mungu anafanya vitu kwa utaratibu na kwa mpangilio. Na ili aweze kufanya jambo lolote, amepanga katika utaratibu unaoitwa nyakati na majira. Nyakati na majira ni vipindi maalum ambavyo Mungu ameviweka ili aweze kufanya jambo fulani lipate kutokea. Ukiona matokeo yanayotokana na Mungu hayatokei kwa bahati mbaya, yameratibiwa. Na kinachotawala utendaji wa Mungu duniani mojawapo ni nyakati na majira aliyoyaweka. Majira yakifika, jambo fulani la kimungu hutendeka. Majira yakifika, Mungu huachilia jambo fulani kutokea. Ili Mungu afanye jambo lolote, lazima yaweko mazingira ambayo majira yanaruhusu hilo jambo kutendeka. Na ninakwambia Nyarugusu, Mungu amekuja. Kuna majira ambayo Mungu ameyaweka kwako, na inawezekana wengine ni majira ya Mungu kuachilia jambo fulani kutokea kwenye maisha yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na nitazungumza na wewe katika mkutano huu juu ya watu ambao majira yao yamecheleweshwa na majira yao yamesimamishwa. Na kama majira yako yalikuwa yamecheleweshwa, majira yako yamesimamishwa, mkutano huu utafungulia majira yako kutembea tena. Kama kuna watu walikuwa wameenda kinyume na majira yako, maana kwa wakati mwingine kuna watu ambao wanaweza wakaenda kinyume na watu wengine kupitia uchawi na kupitia miungu, wakasimamisha majira yako ya kimaisha. Lakini Mungu amekuja katika mkutano huu, majira ya mtu fulani yaweze kuinuka, yaweze kutembea tena. Ninaongea na mtu mmoja aliyeko katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Jambo lolote unaloliona mwanadamu analipata mwilini huwa linatoka kwanza kwenye ulimwengu wa roho, kutoka kwenye mkono wa Mungu mtakatifu. Mungu ndiye anayebariki, alafu mwanadamu anafanikiwa.
Ukiona mwanadamu amefanikiwa, kuna mkono wa Mungu usioonekana ambao umeachilia hicho unachokiona kwenye maisha yake. Ninaongea na mtu aliyoko katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie jiandae majira yako kurejeshwa. Mwambie mwenzako jiandae majira yako kutembea tena. Kama kuna watu walikuwa wanafikiri utaishia hapo, watakuona Mungu akiwa amekutundika mahala ambapo hawakutarajia. Kama kuna watu walifikiri ndio umeisha, hawataamini kila ambacho Mungu anaenda kukufanyia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama kuna mtu ambaye usimkatie tamaa, ni mtu mwenye Mungu. Anaweza akalala akiwa hivi, akaamka akiwa mtu mwingine. Mwambie mwenzako, mwambie mwenye Mungu anaweza akawa chochote wakati wowote. Anaweza akalala leo akiwa maskini, Mungu akamfungulia mlango ukamkuta ni mtu mwingine kabisa. Msalimie mwenzako, mwambie usinione navaa lapa la bluu na njano. Mwambie kesho yangu imefichwa kwa Bwana. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Nani alijua Yusufu aliyekuwa anavaa kanzu moja pale kwa baba yake angekuja kuwa waziri mkuu katika nchi kubwa kama Misri? Nani angejua Daudi anayekimbizana na kondoo na mbuzi na ng'ombe za baba yake angekuja kuwa rais wa nchi? Saa ya mtu na siku ya mtu na maisha ya mtu yamefichwa kwa Mungu. Mwambie mwenzako maisha yako yamefichwa mahali. Mwambie majira yakifika Mungu anayafunua, na akiyafunua watu wanaanza kushangaa, hivi ni ule mtoto wa fulani? Ndio, ni yeye. Bwana amemkunia nazi, Bwana amefunua majira yake, Bwana ameamua kumbariki, Bwana ameamua kumtofautisha. Mwambie mwenzako Mungu anaenda kukutofautisha. Msalimie mwenzako, mwambie hautakuwa hivyo ulivyo. Mwambie mkutano huu utaweka alama kwenye maisha yako. Haleluya. Huu ni mkutano utakaoacha alama kwa kijana mmoja, utakaoacha alama kwa mama mmoja, utakaoacha alama kwa baba mmoja. Maana Mungu, nimekuambia Mungu wa azururi. Ukimuona Mungu amekuja, anaishi maalum na mtu maalum, na huyo mtu ni wewe, mtu wa Nyarugusu. Mungu hawezi kukututoa Arusha. Tumetoka Arusha, tumepita Sirari, Tarime. Tumetoka Tarime Sirari ndio tukaja hapa. Mungu hawezi kutoa mbali namna hiyo akuache pale alipokukuta. Mungu hawezi kuingia gharama kubwa namna hii. Kusafiri ni gharama. Unavyotuona hivi ni fedha nyingi zimetumika. Mungu hawezi tumia pesa nyingi namna hiyo alafu asiache kumbariki mtu mmoja wa Nyarugusu, asiache kumuinua mtu mmoja wa Nyarugusu, asiache kumnyooshea mtu mmoja mkono. Kuna mtu mmoja Mungu anamtafuta katika kamji aka ka Nyarugusu, na huyo mtu ni wewe hapo. Sema huyo mtu ni mimi hapa. Sema historia yangu inaenda kuwa nyingine. Mungu anaweza akabadilisha historia ya mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yuko kijana anaitwa Sauli, alikuwa anaenda kutafuta punda wa baba yake wamepotea. Lakini unajua kutoka kutafuta punda anarudi akiwa mfalme. Ndio maana nimekwambia unaweza ukalala ukaamkia ubavu mwingine. Kutoka kutafuta punda anarudi nyumbani, sio punda tena, ni mfalme. Ameshapakwa mafuta, ni mtu mwingine. Israeli yote inamtazama. Nataka nikwambie inawezekana katika familia ya baba yako unaonekana kama mtu ambaye ndiye dhaifu sana mpaka wazazi hawajui. Saa nyingine wanasema sijui mtoto nitampeleka wapi. Kumbe wewe ndiye Mungu amekuandaa, wewe ndio Mungu amekuweka, na wewe ndio utakuwa Yusufu wa familia. Msalimie jirani yako, mwambie mimi nitakuwa Yusufu wa familia. Mungu amekuja Nyarugusu. Utamuona Mungu kwa macho, maana Mungu ni roho. La Mungu amejificha ndani ya neno lake. Saa neno likipita ndio saa Mungu hujifunua. Saa neno linapita ndio saa Mungu anatenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yatambue majira ya kujiliwa kwako ili usipitwe na neema ya Mungu iliyomo katika majira haya. Nimetangulia kukuambia kwamba Mungu ameratibu kila kitu kwenye kitu kinachoitwa nyakati na majira. Na majira yakifika huwa kuna neema maalum ndani ya majira.
Yanayosababisha kile kilichokusudiwa kwenye majira kiweze kutokea. Majira hayafanye kazi yenyewe, majira yanafanya kazi na neema. Majira yakifika, neema inadhihirishwa. Na kile alichokusudiwa mwanadamu kukipokea kwenye hayo majira, anakipokea kirahisi sana. Kabla majira hayajafika, kila kitu ni kigumu. Majira yakifika, Mungu hurahisisha mambo. Sikiza nikwambie, saa hii ni majira ya kiangazi hapa. Huwezi pata mvua wakati huu, lakini kuna wakati wa majira ya mvua. Majira ya mvua yakifika, hatutafuti mvua. Mvua automatic huwa inanyesha, kwa sababu ni majira yaliyowekwa. Majira yakishafika, kilichoko ndani ya majira hutokea. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna mtu majira yake yametimia, na ndio maana Bwana akaleta message hii hapa Nyarugusu kwamba kuna mtu mmoja, inawezekana ni mtumishi wa Mungu, majira yake ya kuinuliwa yamefika, na Bwana alihitaji tu a switch on yale majira ili neema ianze kutembea. Na ikianza kutembea, Yesu Kristo kabla hajadhihirishwa na majira hayajafunuliwa, alionekana kama mtoto wa seremala. Alionekana kama seremala anayetengeneza stuli na meza, lakini hawakujua kilichoko ndani ya shujaa, ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Baada tu ya majira kudhihirishwa, walianza kujiuliza, huyu sio yule mtoto wa seremala, huyu sio yule fulani, amepata wapi haya? Nakwambia kuna mambo yamejificha ndani ya mtu mmoja. Majira yakifika, huwa kisima cha mtu kinatibuliwa, anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Sema, ninaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Kuna watu ni majiant kwa ndani, lakini majira bado. Kwa hiyo wamefichwa kwa muda fulani. Majira yakifika, kilichoko ndani wakinadhihirishwa. Ninaomba yule msomaji wangu anisomee kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Na tutaruka tutasoma ule wa 17.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake,
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Naomba ruka somo wa 17.
Mstari wa 17.
Yes.
Nikasema moyoni mwangu,
Nikasema moyoni mwangu,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki,
Mungu atawahukumu wasio haki na wenye haki,
kwa kuwa kuna
kwa kuwa kuna wakati.
wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
Ndio. Kwa kuwa kuna wakati upo kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Nachotaka uone, hii dunia imeratibiwa. Kuna wakati Mungu ameuweka kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Mungu atafanya nini? Kinachoamua ni majira na nyakati husika. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya jua. Chochote kile Mungu atafanya, amesharatibu kwenye nyakati na majira yake. Kwa kuwa uko wakati kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Mungu hafanyi kazi kwa sababu kazi zipo. Mungu anafanya kazi kwa sababu majira yanaruhusu. Mungu hafanyi kwa sababu uhitaji upo. Mungu anafanya kwa sababu nyakati zinaruhusu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Siku moja Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Ghafla wakatindikiwa divai. Mama yake akaenda kwa mtoto, akamwambia, Bwana, hawana divai. Yesu akamtazama mamaye, akamwambia, mama, una nini na mimi? Saa bado. Nini bado? Sema saa bado. Sio kwamba muujiza haupo, muujiza upo, lakini muujiza umefungwa kwenye wakati. Utendaji wa Mungu umefungwa kwenye wakati. Utendaji wa Mungu umefungwa kwenye majira. Akamwambia mama, saa bado. Alipoona saa ya mbinguni imegonga, mshale umesimama, akawaambia mitume, chukueni maji.
Akawaambia jalizeni mabalasi maji. Wakajaliza mabalasi. Kwa sababu ni wakati wa Bwana, mabalasi yanaenda mezani, yanafika mezani sio maji tena, yamekuwa divai. Nini kilisababisha divai? Sio tu kwamba Yesu alikuwa anataka kutenda. Kuna wakati ambao ulikuwa upo ili kile kitu kiweze kutendeka. Ukitenda kitu nje ya wakati umekwama. Kuna watu wengi sana maisha yao hayatembei kwa sababu yako nje ya muda uliokusudiwa. Ukifanya jambo ndani ya muda wa Bwana, hilo jambo linakuwa jepesi mno. Ukilifanya nje ya majira ya Bwana, neema haipo. Wakati majira yapo, neema ipo. Na neema ni nguvu ya uwezesho inayofanya kile kitu kitokee. Yaani waambie, kuku hawezi force kifaranga. Kifaranga lazima kimalize siku 21. Na lazima kuku awe mvumilivu, akae kwenye mayai mpaka siku 21, mpaka kifaranga kigonge chenyewe. Unajua akimwambia wewe kifaranga unachelewa, anaanza kugonga mayai. Nataka nikwambia hatatoka kifaranga. Msalimie mwenzako, mwambie kuna mambo mengine yanahitaji uvumilivu kuyafikia. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Waebrania 6 anasema tunarithi ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Watu wanaokosa uvumilivu huwa wanamwacha Isaka, wanamkumbatia Ishmaeli. Kuna watu wameshakamata Ishmaeli na hawana namna ya kumkamata Isaka tena, kwa sababu Ishmaeli ameshakuja. Hivi kuna mtu naongea naye? Mungu hapendi njia za mkato. Mungu anapenda mtu anayenyooka kwenye barabara mpaka nyakati na majira yamefunguka yenyewe. Msalimie mwenzako, mwambie uwe mvumilivu ili uruhusu majira yako yapate kufunguka. Mungu hawai, Mungu hachelewi, Mungu yuko on time. Hivi naongea na mtu aliyoko uwanjani. Naongea na mtu aliyoko katika uwanja huu. Inawezekana uko hapa unafikiri umechelewa. Haujachelewa, bado uko kwenye kalenda ya Mungu. Na inawezekana ndio kalenda inasogea, na baada ya muda yale mambo uliyoyaomba na kuyahitaji Bwana atayafunua na watu watajua Mungu amekutembelea. Sema amina. Sema kuna wakati uko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Huwezi fanya kazi na Mungu isipokuwa uwe mtaalamu wa kusoma majira ya Mungu. Usipojua kusoma majira ya Mungu, Mungu hawezi fanya kazi na wewe. Na kuna mambo utapwaya. Kuna mambo yatapwaya. Lakini ukitambua nyakati na majira ya Mungu, mambo ni mepesi. Mungu akiwa upande wa mwanadamu hakuna jambo gumu. Alimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Kwa Mungu yote yawezekana. Akishatokea kila kitu kinakuwa chepesi. Mwambie mwenzako, mwambie tambua majira ya Bwana kwako. Mwambie utakuwa mtu wa tofauti katikati ya watu wengine. Kuna mtu mmoja Mungu anataka kumtofautisha. Ndio maana hii message imekuja Nyarugusu. Na inawezekana huyo mtu ni wewe unayenisikia. Mungu anataka kwenda kukutofautisha kihuduma. Mungu anataka kwenda kukutofautisha kiuchumi. Mungu anaenda kukutofautisha kwenye maeneo fulani fulani. Ndio maana Mungu ameleta message hii mpaka ifikapo Jumapili, na kuambia Mungu atakuwa amegeuza kibao na mambo yatakuwa yamekaa kwenye mstari wa Bwana, na mtu mmoja atakuwa tu anamshangilia Bwana. Ndipo utakapojua kwamba Mungu alituma ujumbe wa Nyarugusu kwa ajili yako. Sema hata kama wengine wote hawatapata, sema ujumbe ni wa kwangu. Sikiza nikwambie, Mungu anaweza akatumia gharama kubwa sana kumpata mtu.
Ilibidi siku moja Filipo anyimwe kwenda kuhubiri, akapelekwa kwenda kukutana na towashi wa Kushi ili ampate mtu mmoja. Alitumia gharama ya kuahirisha huduma ya Filipo kwenda mahali ambapo ni mtu mmoja tu yupo. Na nakwambia inawezekana kuna mtu mmoja yuko hapa, na mimi nimekuja kwako kama Filipo, maana ni majira ya Bwana jambo fulani kutokea kwako. Hata kama uko peke yako, Mungu atakutokea. Sema, Mungu nitokee. Hebu kama naongea na mtu wa Nyarugusu nipungie mkono pale ulipo. Shaka bahosata. Sema ni Mungu wa nyakati na majira. Sema ni Mungu wa nyakati na majira. Mungu afanye kwa sababu kazi zipo. Mungu anafanya kwa sababu majira na nyakati zinaruhusu. Haleluya. Naomba msomaji nisomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 10 na Ezekiel mstari wa 9. Ezekiel 7:7, alafu tutaenda kusoma 12. Anza na Mwanzo kwanza.
Mwanzo 18,
10 18:10.
Mwanzo 18:10.
Yes.
Akawaambia,
Ndio.
hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani.
Hakika nitakurudia wakati huu mwakani.
Ndiyo. Na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
Ndio.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee
Walikuwa wazee
na umri wao mkubwa,
na umri wao ulikuwa mkubwa.
na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Na Sara alikuwa amekoma kwa habari ya desturi ya wanawake kuzaa.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, ndio hapo nataka ukae hapo. Unajua kuna watu ukiwaambia Mungu anaenda kufanya, akiangalia mazingira, akijiangalia mwenyewe anajicheka. Ninaomba usijicheke. Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kutoa chochote mahali popote na wakati wowote.
Yes.
Ninaongea na mtu mmoja. Kuna watu wameshajidharau kiasi ambacho hata message kama ikija hawaoni kwamba ni ya kwao, wanaona kama ni ya watu fulani. Sara alikuwa amekaa miaka mingi sana bila kupata mtoto. Alipata mtoto akiwa na miaka 90 na mume wake akiwa na miaka 100. Kwa desturi za wanawake alikuwa amekoma, hana namna ya kuzaa tena. Ule uwezo wa kuzaa haukuwepo tena. Lakini ilishangaza kama kliniki zilikuweko siku ile. Nakwambia ilishangaza sana kuona bibi anahudhuria kliniki tayari ni mjamzito. Huo ndio ulikuwa historia kubwa sana. Msalimie mwenzako, mwambie majira yakifika hakuna kisichowezekana. Hata pale pasipowezekana, majira yakiwepo yanawezekana. Tuna Mungu wa yale yasiyowezekana. Hata kama mambo yamebana namna gani, Bwana akitokea yanafunguka yenyewe, yanafunguka yenyewe, na hatimaye jambo linatokea. Mungu alimtembelea Ibrahim. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wakati Mungu akienda Sodoma na Gomora, ilibidi apite kwa rafiki yake anaitwa Ibrahim. Akapita pale, alipokuwa anapita watu, Ibrahim akamuona, akaona watu watatu wanapita. Ukarimu ni kitu kizuri. Akawakimbilia, akawaambia, jamani, kama nimepata kibali karibuni nyumbani kwangu. Bwana akapita pale. Sijui kama alijua ni Bwana. Salimia mwenzako, mwambie acha kukadiria kadiria watu. Sijui kama Ibrahim alijua ni Bwana. Yeye ni upendo wake tu na ukarimu wake. Ndio maana Biblia inasema msiache kuwakaribisha wageni, maana wengine wamepokea malaika bila kujua. Haleluya. Alipofika pale, Bwana alipofika pale akaanza kuongea na Ibrahim. Akamwambia mambo kadha wa kadha pale. Lakini nikifupisha hiyo story, Mungu akamwambia Ibrahim, mwakani Mwezi kama huu nitakujilia. Ninachotaka nikuulize, kwa nini Mungu aje mwakani na yeye yuko hapo? Si atoe mtoto tu? Yaani Mungu yupo hapa anaongea na Ibrahim, yeye ndiye mwenye mtoto. Kwa nini amwambie mwakani na ana uwezo wa kumpa mtoto sahi? Kwa nini asimwambie usiku wa leo? Kwa nini asimwambie kesho? Kwa nini mpaka mwakani? Yaani nina kitu chako nimebeba, alafu nakwambia mwakani ndio nitakupatia. Kwa nini sikupe sasa? Hicho kitu kiko kwenye uwezo wangu, kiko kwenye mkono wangu. Ni kama hii Biblia nataka nikupe, iko kwenye mkono wangu kabisa, natakiwa nikukabidhi. Alafu nikwambie hii Biblia mwakani mwezi wa 7. Hey, si nikupe sasa hivi? Na una usongo nayo namna hiyo. Ibrahim alikuwa na usongo na mtoto, amemsubiri miaka 25. Kila wakati Mungu anamwambia nitakupa. Kila wakati akiangalia anamwambia angalia juu, unaona nini? Nyota. Anamwambia uzao wako. Anamwambia angalia chini, unaona nini? Anasema mchanga. Anamwambia uzao wako. Ibrahim amesubiri miaka 25. Mungu ametokea kwa muujiza nyumbani kwake, bado Mungu anamwambia mwakani. Maana yake Mungu hajafungwa na mahitaji, Mungu amefungwa na muda. Hebu nipungie mkono kama naongea na msomaji. Msalimie mwenzako, mwambie hata kama mahitaji yapo na Mungu yupo, Mungu amejifunga kwenye nyakati na majira. Inawezekana kuna mambo unahitaji sana. Ndio maana nimekwambia lazima uwe mvumilivu. Lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutembea na Bwana. Maana kwa nyakati zake Bwana atakudhihirisha. Kwa nyakati zake Mungu atatenda. Anamwambia Ibrahimu, mwakani mke wako atapata mtoto, mwakani. Kwa nini asimwambie sasa? Maana mimi Mungu niko hapa sasa. Sikiliza nikwambie, yule watatu alikuwa Bwana mwenyewe. Ndio maana Sodoma walienda wawili malaika, lakini kwa Ibrahimu walikuja watatu. Maana yake ni Bwana mwenyewe alikuja, ndiye aliyeongea na Ibrahim. Kama Bwana yupo na mtoto yupo, wai mwakani? Salimia jirani yako, mwambie unatakiwa umjue Mungu sana ili uwe na amani. Haleluya. Nisikilize dada yangu ulioko hapa na kijana ulioko hapa na baba ulioko hapa, kuna vitu Mungu amevifunga kwenye majira. Siku moja Habakuki alikuwa anaomba na akawa analalamika kulingana na mazingira husika. Bwana akamwambia, akamletea njozi, akamwambia Habakuki, hii njozi iandike isomeke waziwazi kama maji, maana ni kwa wakati ulioamriwa. Maana yake ni kama Bwana alikuwa anamwambia maombi nimesikia, lakini majibu yamefungwa kwenye wakati. Kuna watu wameomba mpaka wamekata tamaa. Usimkatie Mungu tamaa. Mungu ana majibu juu ya yale yote uliyomlilia. Mambo mengine yamefungwa tu kwenye muda. Muda ukifika utashangaa yanajipanga yenyewe. Ibrahim aliomba miaka 25. Wewe umeomba miaka mingapi? Mtoto miaka 25. Na wakati huo Mungu anaongea bado mke wake anazidi kuwa kikongwe. Na yeye mwenyewe Ibrahim anaelekea kwenye uzee. Mahali ambapo mwanadamu amekata tamaa, hana matumaini, Mungu anatokea. Mwambie mwenzako, mwambie Mungu anaenda kutokea pale ambapo unaona umechoka kabisa. Mwambie Mungu anaenda kukuletea jibu usilolitarajia. Yuko Mungu mwenye majibu mahali ambapo hapana majibu. Nyarugusu, tupungiane hewani kama unanisikia. Haleluya. Haleluya. Kijana ulioko hapa, hamna haja ya kwenda kwa waganga. Hakuna haja ya kwenda kwa wachawi. Hakuna haja ya kwenda kwa miungu mingine kutafuta maisha. Maisha yako kwa Bwana. Nakwambia tumngoje Bwana. Nakwambia nasikia huku mnachimba. Migodi haiwezi kuendeshwa na majini. Aliyeweka madini ni Mungu, na atakayesababisha yatoke ni Mungu. Hivi niko na mtu mmoja nafikiri. Niko na mtu mmoja hapa uwanjani. Sema Bwana nijalie neema.
Nitembee katika nyakati na majira ulizoniwekea. Majira ya Mungu kwa mwanadamu yako kama kurasa. Kila ukurasa ukifanyika kuna kitu anafanyiwa. Ukurasa mwingine ukifanyika kuna kitu anafanyiwa. Mungu afanye mambo yote kwa wakati mmoja. Anafanya jambo ukurasa baada ya ukurasa, hatua baada ya hatua. Ndio maana alipomwambia Yusufu, unaenda kwenda kuwa mkuu na baba yako na ndugu zako watakusujudia. Hakwenda ikulu moja kwa moja. Alichukua hatua kadhaa. Alitoka nyumbani akaenda kwa Potifa. Akakaa pale kwa Potifa kwa muda. Mungu akamhamisha hatua nyingine akampeleka gerezani. Saa nyingine unaweza ukafikiri una mateso sana. Hayo sio mateso, hayo ni shule. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu amekupeleka tuition. Ili uwe mtu mkuu lazima upitie maandalizi. Na maandalizi mengine yanakomaza misuli, ni mambo magumu, lakini ni misuli inajengwa ya imani. Ili Mungu akikuweka kule juu na kiburi kisiwepo, uwe mnyenyekevu kwa Bwana. Hivi na mtu mmoja hapa uwanjani. Mwambie mwenzako yale mapito yako, mwambie ni tuition tu unasoma. Mwambie hizo ni shule tu unasoma. Mwambie kuna mahali Mungu anakupeleka. Mwambie miaka ijayo wanadamu hawataamini ni wewe. Haleluya. Sema kuna wakati uko kwa kila kazi na kwa kila kusudi. Nimeongea na mtu mmoja bado. Kuna mtu mmoja wa Nyarugusu ananielewa. Wakati ukiwaidia Mungu kufanya kazi. Ezekiel 7 mstari wa 7. Alafu utaruka utasoma pia yule wa 12. Kinachompa Mungu kufanya kazi ni nyakati zake. Ni nyakati zake. Wewe nikwambie, hata kama wewe ni chapa kazi kama trekta, huwezi force mshahara kabla ya mwisho wa mwezi. Au kabla ya mwisho wa mwezi serikali inaweza kukulipa kama umeajiriwa na serikali. Au kampuni inaweza kukulipa. Lazima mwisho wa mwezi ufike. Na Mungu naye ana mwisho wa mwezi kwa kila mtu. Msalimie jirani yako, mwambie lile jambo lako linasubiri mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi wa Mungu unaitwa nyakati na majira. Nyakati na majira ni mwisho wa mwezi wa Mungu wa kufanya mambo, wa kuachilia vitu vitokee. Wewe nikwambie, mtu aliyeajiriwa hata kama analipwa milioni 10 kwa mwezi, kama ndio anaanza kazi, unaweza ukamkuta anatembea na ndururu. Unaweza ukamkuta yuko amechoka. Subiri afike mwisho wa mwezi apokee ule mshahara wa kwanza. Nakwambia mshahara wa pili na watatu utamkuta anatembelea gari. Tayari ameshabadilika, maana mshahara umeshaingia. Anakuambia na wewe ni kama unatembea unaingia kwenye majira yako. Saa hii unaonekana mchovu, ngoja mwisho wa mwezi wa majira ufike. Kila mwanadamu atajiuliza kama ni wewe. Msalimie mwenzako umwambie ninaelekea mwisho wa mwezi wangu. Mwambie na tarehe chache zimebaki, mwambie karibia napokea. Hallelujah. Karibu my friend.
Ezekiel 7:7.
Yes.
Ajali yako imekuja, wewe ukae katika nchi hii, majira yamewadia.
Majira yamewadia.
Ndiyo, siku ile inakaribia, siku ya fujo, wala si ya shangwe mlimani.
Nachotaka ni uone hapo, anasema majira yamewadia. Iwe Mungu anataka kutenda mema ni majira yanaruhusu. Iwe kuna mabaya ni majira yanaruhusu. Kama Mungu anataka kuchapa anasubiri majira. Na ndio maana kuna watu ni waovu, wanasema mbona nimefanya uovu, mbona nimefanya hiki, wala Mungu hajanifanya chochote. Subiri mwisho wa mwezi wako unakuja. Mungu yuko tu anakuseti. Hakuna jambo ambalo halina mwisho. Usije ukafanya maovu ukafikiri Mungu anakunyamazia. Mungu hajaki haraka. Mungu anafanya kila jambo kwa majira. Majira yakiwadia, kama ni kuchapa atachapa, kama ni kubariki atabariki, kama ni kuinua atainua, kama ni kushusha atashusha. Lakini majira ndio yanayoruhusu. Salimia mwenzako mwambie wewe subiri majira tu.
Maana kuna mtu amesema mbona nimezulumu sana, mbona nimefanya hivi sana, mbona bado tunaendelea. Unaendelea padogo sana. Inawezekana zimebaki siku chache Mungu akutokezee. Na akikutokezea inawezekana wanadamu hawataamini ni wewe. Kwa sababu kama uko juu sana kama Nebukadneza, Mungu alimuona Nebukadneza na kiburi chake. Nebukadneza ni kati ya wale wafalme wenye kiburi cha hali ya juu. Ni kati ya mtu ambaye alikuwa ambiliki, kwa sababu alikuwa ni mfalme aliyekuwa anatawala dunia yote. Na akaona watu wote wakifika mbele yake wanasujudu, wafalme wenzake wanainama. Akafika mahali kiburi kikapanda sana. Mungu akamwambia, nimekuseti kwenye nyakati na majira. Nimekuseti, ninasubiri mahali fulani nikakubonyeshe. Najua wakati ulipofika, anatembea kwenye gorofa yake, anaangalia ule mji wa Babeli. Anasema huu sio Babeli nilioujenga mimi Nebukadneza. Wakati akiongea, akasikia sauti ikimwambia, wewe Nebukadneza, kuanzia leo nakupeleka nje ya hapo. Nebukadneza alitoka ikulu akaenda porini, kutoka kula chipsi kuku, kutoka kula nyama, kutoka kula vitu vitamu, akala nyasi kama ng'ombe. Mungu ni master. Akiamua kushusha anashusha, akiamua kuinua anainua. Lakini ile ashushe, ile aniinue, kinachomtawala ni majira. Kinachomruhusu ni nyakati zake alizoziratibu. Usiwe mwovu, maana Mungu amekuseti mahali. Uwe mwenye haki, maana pia Mungu ameseti maisha yako, na maisha ya mwenye haki yatastawi kama mtende katika nyumba ya Bwana. Mungu ni Mungu wa haki, umuinua mwenye haki kutoka mavumbini, humketisha pamoja na wakuu. Sema amina. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina. Kama nimeongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Yaani mwenzako mwambie Mungu anakusubiri pale mbele. Mwambie kwa mema au kwa mabaya, mwambie pale mbele anakusubiri. Kama umefanya mabaya, kuna mengine mabaya yatakupata pale mbele. Na Mungu asipokutokezea kwa mabaya hapa duniani, atakuseti jehanamu kama yule tajiri. Elewa kufa kupo. Na baada ya kufa ni hukumu. Siku ya hukumu ndio utatambua ulitakao ukanyaga hii dunia ya Mungu pole pole. Mwanadamu asipokutana na Mungu huku, atakutana na Mungu baada ya kufa. Lakini mwanadamu yoyote ana muda wa kukutana na Mungu, aidha akiwa hai au akiwa marehemu. Na ukiwa hai, ukiwa marehemu, lazima kuna malipo Mungu atakulipa kulingana na jinsi ulivyoishi, aidha kwa mema au kwa mabaya. Lakini Mungu ana wakati ambao ameuweka kwa kila mtu. Kuna saa ya kuzaliwa na kuna saa ya kufa. Msalimie jirani yako, mwambie angalia majira ya Bwana yamebeba maisha yako ya kesho. Mungu akitaka kubadilisha maisha yako ya kesho anakujilia leo. Mungu akikujilia leo ni kwa ajili ya kesho. Haleluya. Ngoja tuangalie sasa, majira huambatana na neema. Majira yoyote ya kimungu huambatana na neema. Neema iko za aina tofauti, lakini majira ya Mungu huambatana na neema. Kitabu kile cha Zakaria. Msomaji, nisomee kitabu cha Zakaria. Zakaria 10 mstari wa kwanza. Wakati wa majira ni wakati wa neema. Majira yamebeba neema fulani na neema imebeba matukio fulani. Chochote kitakachotokea sio majira yanaamua, ni neema inaamua. Hallelujah. Yes my friend.
Zekaria 10:1.
Ndio.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua.
Ndio. Naye atawapa manyunyu ya mvua.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Zaburi ya 68 mstari wa 9. Nataka nizungumze juu ya majira yanapowadia na neema inayoachiliwa kwa ajili ya kile kilichoko ndani ya majira husika.
Zaburi 68 mstari wa 9.
Yes.
E Mungu, ulinyesha mvua ya neema,
Ndio. E Mungu, ulinyesha mvua ya neema,
urithi wako ulipochoka uliutia nguvu.
urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Nataka niongee kwenye kitabu cha Zakaria, anasema muombeni Mungu mvua wakati wa nini? Wakati wa masika. Nachotaka nikuonyeshe ni mvua ya aina gani. Hiyo mvua imenenwa kwenye kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 9. Anazungumza juu ya Mungu kunyesha mvua ya neema. Neema ni kama mvua. Ndio maana wakati mambo yako vizuri huwa tunasema ni kipindi cha neema. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa nini? Wa masika. Majira ya Mungu yakifika huambatana na maombi. Hiyo nitaongea kule mbele. Maana kuna watu majira yao yanapita kwa sababu majira yalipofika hawakuwa tayari kuyapokea. Anasema ombeni mvua wakati wa masika. Elewa, masika ya kawaida hatuhitaji maombi. Masika ya kawaida ya kimwili tunahitaji kupanda na kuvuna. Lakini masika ya kiroho ili kuichokonoa inahitaji maombi. Jambo lolote la kiroho linapofika majira hilo jambo linatakiwa kutokea, lazima aweko mtu amelichokonoa kwa maombi. Ndio maana karibia na Mungu kukuinua, karibia na Mungu kukuvusha. Moja ya jambo atakalokujalia ni kuomba. Ukiwa mvivu wa kuomba unakosa neema kwenye majira. Na majira yakikosa neema, majira hayakufanyii chochote. Kinachofanya kazi kwenye majira ni neema. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana atawapa manyunyu. Na anasema kila mmoja atapata nyasi kondeni. Ninaona konde la mtu mmoja likienda kustawi baada ya mkutano huu. Bwana atakupa nyasi kondeni. Anaposema nyasi kondeni, maana yake ni pale unapoweka mkono wako kufanya kazi. Kuna kazi zitaenda kustawi wakati neema imefunuliwa. Kuna huduma zitainuka za watumishi. Hilo ndilo konde lake. Kila mmoja ana konde mahali anapofanyia. Hapo ndipo Bwana hutuma neema. Na ndio maana Mungu abariki mvivu. Mungu ubariki chapakazi. Ukitaka Mungu akubariki lazima uwe na kitu umeshika mkononi. Msalimie mwenzako, mwambie una konde, mwambie mvua itanyeshea wapi. Kweli waambie mvua ikinyesha haina shida na mtu asiye na shamba, ina shida na mtu mwenye shamba. Mvua inaweza ikanyesha mpaka ikamalizika na haijambariki mtu mmoja. Maana yake mvua haibariki kila mtu. Mvua inabariki mtu mwenye konde. Lazima uwe na konde mahali mvua itanyeshea. Lazima uwe na kitu unafanya mahali ambapo Mungu atababarikia. Biblia inasema Bwana ubariki kazi za mikono. Kama una kitu unafanya, Mungu hana cha kufanya na wewe. Mungu abariki jobless. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale? Napenda sana yule kijana aliimba hapa. Akasema kuna watu wengine hawafanyi chochote, wanaomba tu. Alafu wanadai baraka. Baraka itoke wapi? Lazima uwe na konde. Msalimie mwenzako, mwambie tengeneza konde alafu Mungu alijilie. Huna konde, Mungu akanyage wapi? Ndio pale ukiona mwenzako mwenye konde Mungu amembariki, unamwambia aliyekupa ndio aliyekunyima. Hakuna aliyekunyima, ni uvuvi wako wewe. Katengeneze konde uone kama Mungu atakuja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu alipotaka kumbariki Isaka alimwambia usiondoke katika nchi, akamwambia nenda kalime, nitakukuta shambani. Alipokwenda kulima Mungu akabariki ile shamba likazaa kipimo moja ikikazaa mara 100 kwa kipimo kimoja. Biblia inasema yule mtu akawa mkuu sana mpaka wenyeji wakamuonea wivu, lakini ilibidi alime ili Mungu apate pa kubariki. Fanya jambo litakalosababisha baraka za Bwana. Wewe niwaambie, kazi ya mwanadamu ni kufanya, kazi ya Mungu ni kubariki. Ukifanya bila baraka unakwama. Ndani ya baraka unastawi.
Ndio maana kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Ukiona mtu ni tajiri maana yake amebarikiwa. Sema majira huambatana na neema. Sema tena kwa sauti, majira huambatana na neema. Hivi naongea na watu wa eneo hili, sema majira huambatana na neema. Ukiona vitu vinakwama, aidha umezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho au neema haijafika. Lakini neema ikija, vitu huwa vinaanza kutembea. Neema ikija, vitu huwa vinaanza kuinuka. Neema ni lift ya kiroho ya kumuinua mwanadamu kwenda kwa kasi ambaye hawezi kwenda kwa kasi hiyo. Sikiza nikwambie, inawezekana ulishawahi kusafiri na ukaenda katika maeneo ambayo kuna magorofa makubwa. Magorofa makubwa yana sehemu kuu mbili za kufika kule juu. Kuna ngazi za miguu na kuna lift. Haleluya. Wanaopanda kwa miguu na wenyewe watafika kule juu, na anayepanda kwa lifti na yeye anafika kule juu. Lakini kama wote tunaenda gorofa ya 50, anayepanda kwa miguu atachelewa sana. Anayepanda kwa lifti ni kufumba na kufumbua, yuko gorofa ya 50. Mwambie mwenzako neema ni lifti. Mahala ambapo ulikuwa uende muda mrefu, neema inakubeba. Ukibebwa na neema unaenda kwa wepesi. Lakini mwanadamu akienda peke yake anachelewa. Msalimie mwenzako, mwambie kuna mahali umechelewa maana umekosa neema. Mwambie mkutano huu, mwambie neema imekujilia. Mwambie baada ya mkutano huu, mwambie utaona mambo yakikimbia. Kama nimeongea na mtu mmoja, amchapie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Neema ni nini? Ngoja niongee kidogo hapa alafu tukaombe. Neema ni nini? Neema ni nini? Maana Biblia inasema majira yanaambatana na neema. Neema ni nini hasa? Ili hiyo neema ikija uweze kujua ni nini kimekujia. Kwa mujibu wa Biblia, ziko neema tofauti kuu tatu. Kuna neema ya kibali, kuna neema ya uwezesho, na kuna neema ya kufanywa kitu bila kustahili. Naomba msomaji, mtumishi wa Mungu, nisomee Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 12 mpaka 23. Hapa ndipo utakapojua kwa nini ukiomba unaomba muda mrefu majibu yanaweza yasirudi. Na mtu mwingine akiomba tu majibu haya hapa. Neema zinatofautiana. Ndio maana wote tumeokoka, lakini ukitaka jambo lijibiwe haraka unamwambia mchungaji niombee. Why mchungaji? Maana yake unajua huyu anaweza akawahi haraka kujibiwa kuliko mimi. Msalimie jirani yako, mwambie wote ni wana wa Mungu, lakini neema zinatofautiana. Yeah. Na moja ya kitu kinacholetwa na neema ya kibali ni kujibiwa maombi. Haleluya. Niko na mtu mmoja nafikiri.
Amen.
Karibu my friend.
Kutoka 33.
Mstari wa 12 mpaka 23.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Ndio. Wachukue watu hawa. Ndio.
Walakini umesema
Lakini umesema
na kujua jina lako,
nakujua jina lako.
nao umepata neema mbele zangu.
Wow, nao umepata neema macho mbele zangu.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Ndio. Ndio. Ikiwa nimepata neema mbele zako.
unioneshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Yes. Yes. Ndio.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Angalia jibu la Mungu sasa.
Mstari wa 14.
Angalia jibu la Mungu hapa.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Wow, uso wangu tena pamoja nawe. Hayo ni maombi yanajibiwa sasa.
nami nitakupa raha.
Nami nitakupa raha.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka mahali hapa.
Naye akamwambia Mungu, uso wako usipoenda na mimi, usitutoe hapa.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako?
Ndio. Ndio.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi,
Sio kwamba unaenda pamoja nasi.
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilonena,
Iya, nitafanya na neno hili ulilonena,
kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
kwa kuwa umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako,
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
Ndio.
Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Yeah. Ndio.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Huwezi kuona uso wangu. Ndio.
Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
Ndio. Ndio.
Kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu utaonekana.
Ndio. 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 Asante sana. Hautauona. Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anamwambia Musa, umepata neema machoni pangu. Kwa lugha nyingine, umepata kibali. Na Musa aliposikia hilo neno umepata neema, ikabidi aanze kuachilia vitu ambavyo vitathibitisha kwamba amepata neema. Anasema kama nimepata neema, akamwambia nifanyie kitu hiki. Bwana akamwambia kwa sababu umepata neema na hicho kitu nitafanya. Akamwambia Bwana, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Bwana akamwambia sio tu kwamba nitakuonyesha njia, uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mwambie mwenzako ukitaka raha, mwambie uso wa Mungu lazima uende na wewe. Ukiona una struggle bado Mungu hajakutazama. Mungu akikutazama huwezi struggle. Uso wa Mungu unaondoa struggle kwa mwanadamu. Uso wa Mungu unaleta wepesi wa maisha yake. Bwana anamwambia uso wangu utaenda na wewe Musa, nami nitakupa raha. Musa akamwambia basi kama uso wako usipoenda na mimi, naomba nisitoke hapa. Mwambie mwenzako acha kutembea bila Mungu. Musa alijua umuhimu wa kutembea pamoja na Bwana. Akamwambia Bwana, kama uso wako hauendi, naomba usininyanyue hapa na watu wangu, maana itajulikanaje kwamba sisi ni watu tulioitwa kwa jina lako? Sio kwa sababu kuna mambo moja mbili tatu unafanya na kutufanya tutengwe na watu wote wa dunia, na watu wote wa dunia wajue kwamba tuna Mungu tofauti na miungu mingine. Nataka nikwambie, wakati Mungu anapotaka kukuinua, wakati Mungu anapotaka kukutofautisha, lazima kwanza upate kibali machoni pake. Ukipata kibali machoni pa Mungu, Mungu anafanya vitu vya kukutofautisha. Mungu anafanya vitu vya wewe kuwa tofauti. Lakini neema ilimfanya kila alichoomba kwa Mungu, Mungu alimjibu. Alimwambia Bwana, kama nimepata neema nionyeshe utukufu wako. Bwana akamwambia, sijawahi onyesha umbo lolote kwa mtu yoyote duniani, lakini wewe umepata neema, sitakuonyesha uso maana sitaki ufe mapema, lakini umbo langu mgongo nitakuonyesha. Unajua Mungu ni roho, lakini mwenye maumbile. Maana watu wengine wanafikiri tukienda mbinguni tutakutana na wingu tu linazunguka hapo. Mungu ana mgongo. Hebu nipunge mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Salimia mwenzako mwambie Mungu ni roho, lakini roho yenye umbile. Yeye anamwambia nitapita, alafu nitakuonyesha huku nyuma, nitakuonyesha mgongo. Lakini uso kwa uso tukikutana, wewe hautaishi tena duniani, utakuwa mbinguni, na bado nina kazi na wewe. Kwa hiyo uso sitakuonyesha, lakini mgongo nitakuonyesha. Ila nataka uone hapo ni namna Mungu alivyompa neema machoni pake. Chochote alichoomba Mungu ilibidi ajibu pale pale. Ukiwa na kibali au neema machoni pa Bwana, hakuna ombi lako linadondoka. Kila ombi lako Bwana analifanyia kazi. Sema Bwana, ninaomba neema machoni pako.
Kuna watu wameomba mpaka wamekata tamaa. Maana wameomba hiki hakijatokea, wameomba na hiki hakijatokea, wameomba na kile hakijatokea. Mwisho hawaoni faida za kuomba tena. Wameamua kushuka moyo kwenye eneo la kuomba. Lakini Mungu akakupe neema machoni pake, ili kila uombacho Bwana alete majibu ya haraka mbele yako. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Sema neema ya kibali urahisisha kujibiwa maombi, lakini umtenga mtu katikati ya wengine na kumfanya kuwa wa tofauti. Umfanya Mungu atembee na huyo mtu. Ukipata kibali kwa Mungu, Mungu anatembea na wewe kama Musa. Musa alikuwa na Mungu mpaka Miriam na Haruni kaka zake wa kuzaliwa, wote ni watoto wa mzee Amram. Lakini ikabidi wakae kikao, wasema huyu Musa anatushangaza, kila akija Mungu amesema, kila akija ana ufunuo mpya. Why? Kumbe Musa ana kibali kuliko wao. Mwambie mwenzako, ukiona Mungu ananena sana, mwambie ni kwamba huyo mtu amepata kibali cha pekee machoni pake. Kama Mungu anajificha kwako, hajifichi kwa watu wote. Maana kuna watu wanasema Mungu haongeagi. Mungu sio bubu wewe. Tunatumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu anenaye na Mungu asikiaye. Ukiona amekunyamazia, chuchumilia kibali cha neema. Mungu akikupa kibali anakusemesha. Mungu akikupa kibali anakutofautisha. Mwambie mwenzako, mwambie huu mkutano umekujilia. Mwambie utaenda kwa mtu wa tofauti. Hiyo ni neema ya kibali ambayo inampa mtu kujibiwa maombi. Kuna neema ya uwezesho. Neema ya uwezesho. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Nataka nikuweke sawa kwenye haya mambo mawili, majira na nyakati pamoja na neema, maana ndivyo vitu tutakavyoviongea sana katika uwanja huu. Na kuna watu wanaenda kurejeshwa kwenye neema za ajabu kwenye maisha yao, na kuna neema zingine zilikuwa locked zinaenda kwenda kuwa unlocked, zinaenda kufunguliwa. Na kuna watu utawaona utawaamini. Salimia mwenzako, mwambie nipige picha leo, usije ukanisahau kama Yusufu alivyosahauliwa na ndugu zake. Maana Yusufu alikumbuka ndugu zake, lakini ndugu zake hawakumkumbuka. Unajua kwa nini? Yule kijana alikuwa amenawiri sana. Alitoka kwao akiwa njiti, amenyooka hivi. Wanamkuta ni jitu lenye kitambi limenona. Yeye hakutambuliwa, lakini alitambua ndugu zake. Salimia mwenzako, mwambie nihifadhi kwenye picha yako. Mwambie inawezekana miaka 5 10 ijayo ukaniuliza mimi ni nani. Hebu sema amina kama nimeongea na mtu mmoja kwenye uwanja huu. Karibu my friend. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha.
Naye akaniambia, Wow, sema neema ya Bwana yanitosha.
Neema ya Bwana yanitosha.
Hebu inua mikono, sema neema yako Bwana yanitosha.
Neema yako Bwana yanitosha.
Rudia kwa sauti, sema Bwana neema yako yanitosha.
Neema yako Bwana yanitosha.
Yes, endelea kusoma.
Maana uwezo wangu utimilika katika udhaifu.
Neema ni uwezo unaokusaidia wakati ukiwa dhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Ndio. Ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha, shida
na adha, shida kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Yes.
Hebu mpigie Bwana makofi kwa mstari huo miwili. Sikiliza nikwambie, Mungu hajawahi muinua mtu anayeweza. Mungu anayemuinuaga dhaifu, ili akimwezesha dunia yote ijue ni Mungu amepita hapa. Hivi naongea na mtu mmoja. Biblia inasema neema yangu ya kutosha. Nataka niongelee juu ya neema iwezeshayo, neema yenye kumfanya mwanadamu afanye mambo kwa level isiyo ya kawaida. Inawezekana uko hapa hata hujasoma, Na unasema haya mambo yanahitaji mwenye degree. Musa alisoma, lakini Daudi akusoma, na wote waliongoza Israeli. Msalimie mwenzako, mwambie kuna neema ya Mungu ikimjilia mtu inampa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Neema ikija juu yako inakufanya ufanye kuliko uwezo wa kibinadamu. Neema inaondoa udhaifu, inadhihirisha nguvu. Neema inaondoa udhaifu, inadhihirisha uwezo wa utendaji. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Mimi rafiki yako niliyoko hapa uwanjani, kati ya mtu ambaye asingeweza kuhubiri kabisa ni mimi. Ukiona nahubiri ni neema tu. Haleluya. Kwa asili mimi sio mwongeaji, lakini ukinikuta naongea hapa jukwani unaweza ukafikiri huyu jamaa. Lakini nikitoka hapa usinifuate ukaniambia nihubirie kama ulivyohubiri pale jukwani. Hapa nahubiri kwa neema. Ni neema inanena na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Nikitoka hapo ni wa kawaida sana. Neema inafanya kazi mahali penye udhaifu. Inawezekana Mungu anaongea na wewe juu ya huduma, na ukijipima unasema Mungu, mbona mimi ni dhaifu sana? Mungu hajawahi muinua mwenye nguvu. Mungu anatafuta vile vidhaifu ili apite ndani ya udhaifu wao, alafu ajitukuze na wanadamu waweze kumpa heshima. Hivi naongea na mtu mmoja. Musa alituma akiwa na kigugumizi, akamwambia Mungu, mimi nina kigugumizi, sijui kuongea. Mungu akamwambia nenda, aliweka kinywa cha mwanadamu na masikio, akamwambia nenda, ukifika kwa Farao kigugumizi kitaisha na utaongea barabara. Lakini aliposhinda akamwambia basi ninakupa Haruni ndugu yako. Daudi alikuwa mchunga kondoo, Yusufu alikuwa ni kijana tu wa nyumbani, lakini angalia neema ilipowafunika walifanya mambo makubwa. Mwambie mwenzako unaenda kufanya mambo makubwa kwa neema ya Mungu. Neema ni kuwezeshwa kimungu kufanya yale mambo ambayo kibinadamu unaweza usiyafanye. Sikiza nikwambie, ili pilot arushe ndege anasoma. Ili watu waendeshe magari wanaenda driving school. Niambie, pilot wa kwanza kurusha ndege alipata wapi ujuzi? Na iliendaje juu ikarudi chini? Sema neema. Sema neema. Mungu anapotaka mwanadamu afanye jambo la tofauti, kuna neema anapewa. Saa hii tunatembelea magari ambayo watu wanasoma ili watengeneze, lakini mtu wa kwanza kutengeneza gari alisoma wapi? Neema ilikuja juu yake na akafanya jambo ambalo hakuna mwanadamu mwingine amefanya. Ninaona ukienda kufanya vitu ambavyo wanadamu wengine hawajafanya, kulingana na ile neema ambayo Bwana anaenda kuachilia juu ya mkutano huu. Mwambie mwenzako, neema inakupa kufanya yasiyo ya kawaida. Ili ufanye yasiyo ya kawaida, lazima uwe na neema isiyo ya kawaida. Paulo alikuwa na hali fulani ambayo alienda kwenye maombi akamsihi Bwana. Bwana akamwambia neema yangu ya kutosha. Maana yake neema inaleta utoshelevu. Neema ina supply, neema inaachilia vitu. Sema tena kwa sauti, sema Bwana nipe neema. Sema tena kwa sauti, Bwana nipe neema. Tukamalizia kitabu cha Warumi 11:5 mpaka 7. Ili nikaombe na mtu mmoja mwenye kuhitaji neema ya Mungu katika uwanja huu. Makababo sekata. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Mwambie kuna neema kubwa Mungu amekuja nayo katika uwanja huu. Mwambie hautakuwa vile ulikuwa. Unajua amini bado yuko kama Sara. Sara anaambiwa mwakani mtoto alafu anacheka. Lakini uzuri mmoja, pamoja na kucheka Mungu hakukairi, bado alimpa mtoto. Najua kucheka ni dalili ya kutokuamini kwamba mimi Sara, mimi Koko naenda kubeba mimba. Inawezekana uko hapa umri umeenda sana na umejikatia tamaa. Hata katika umri wa Mungu anaenda kukubariki. Usimkatie tamaa mtu anayepumua. Muda anapumua bado Mungu anaweza akamfanyia kitu. Msalimie mwenzako, mwambie muda nina pumzi, usinikatie tamaa. Mwambie chochote chaweza nitokea. Haleluya. Karibu my friend, tumalizie kwenye kitabu cha Warumi. Hii ni neema Ya kufanywa kitu bila kustahili. Kufanywa kitu bila kustahili. Kuna watu wengine wana neema tu, Mungu anafanya mambo makubwa kwao. Wengine ni waovu tu, lakini Mungu bado anafanya. Kwa sababu ni kizazi cha neema huko nyuma.
Warumi 11.
Warumi 11 mstari ule wa 5 mpaka wa 7.
Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa.
Ndio.
Yako mabaki waliochaguliwa kwa neema.
Yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema.
Lakini ikiwa ni kwa neema,
Ikiwa ni kwa neema,
haiwi kwa matendo tena.
Haiko matendo tena.
Au hapo neema isingekuwa neema.
Hapo neema isingekuwa neema.
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi?
Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata.
Ndio.
Lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito.
Asante sana. Kitu kile ambacho Israeli walikuwa wakikitafuta hawakukipata, lakini wale waliokirimiwa neema wanakipata. Mwambie mwenzako, mwambie kupata sio jeuri yako, mwambie kupata ni neema ya Mungu juu yako. Maana unajua kuna watu wakishafanikiwa wanajiona wajanja, sio ujanja, ni neema. Kuna wengine wanatafuta kama wewe, unaowaona hawajafanikiwa sio kwamba wanalalaga, na wenyewe wanaendaga kazini. Lakini aliyejaliwa neema akienda anakuja nacho, ambaye neema haikumfunika akija anakuja patupu. Ndipo pale utakuta kuna ngazi tofauti za maisha. Ukiona una maisha ya juu, msifu Bwana. Ukiona una maisha ya juu, mnyenyekee Bwana. Kuna neema imekuwezesha kufika hapo. Na ndio maana kama kuna watu wanatakiwa wampende Bwana sana ni matajiri. Maana kuna neema imewawezesha kufika hapo. Paulo anaongea juu ya neema. Anasema neema haiji kwa sababu kuna kitu mwanadamu amefanya. Na neema inamfanya mmoja atafute asipate na mwingine atafute apate. Unahitaji neema kupata unachokihitaji. Ndio maana nimekwambia neema ikishakuja mambo yanakuwa mepesi, mambo yanakuwa rahisi. Wakati neema imekufunika kila kitu kinawezekana. Neema ikiondoka kila kitu kinakuwa kigumu. Mungu akakuondolea ugumu, akakunyoshea mvua ya neema. Mungu akakuondolea ugumu, akakuvike vazi la neema, ili baada ya mkutano huu watu wakaone kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Kama nimeongea na mtu mmoja na apunge mkono pale alipo. Nikuombe usogee hapa karibu sasa. Nyanyuka mlioko huku, nyanyuka, sogea hapa karibu. Nataka niombe neema juu yako. Mungu amenituma Sirari kwa ajili yako. Inawezekana kuna jambo jipya Mungu anaenda kulianza kwako. Inawezekana huduma yako ilikuwa imefika mahali imestuck. Mungu anaenda kuinyeshea neema, huduma inaenda kunyanyuka tena. Inawezekana uchumi wako umekwama mahali, unahitaji neema ili uchumi uende. Tulioko pembezoni manyumba, mkitaka kufika uwanjani njoo. Mlioko kule nyuma kabisa pia sogea. Bwana anawapenda. Asante, mmekuwa wavumilivu mpaka sasa. Usikose haya maombi ya neema, sogea tu. Sogea tu mwenye ulio mbali, sogea tu. Mungu anakupenda. Kama umeweza kusikia mpaka mwisho, maana yake wewe unampenda Mungu na moyo wa tofauti. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema yake Bwana Yesu. Naomba mtu mwenye wimbo huu anajielewa, naomba atuimbie kidogo. Haleluya. Sema neema inaenda kunitofautisha. Watu wa Nyarugusu, sema neema inaenda kunitofautisha. Najua inawezekana kuna watu walikuwa wanafika mahali wanakucheka. Watafika mahali sasa watakushangaa.
Hiyo neema, hiyo neema yake Bwana Yesu.
And well please. Unatupotezea muda.
Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema yake Bwana Yesu, hiyo neema, neema,
Iyo neema yake Bwana Yesu.
Iyo neema, neema, neema
yake Bwana Yesu.
Iyo neema, iyo neema, iyo neema yake Bwana Yesu. Iyo neema, iyo neema, neema, iyo neema yake. Iyo neema, iyo neema, iyo neema, iyo neema, iyo neema, neema, oh, iyo neema, neema, neema. Kwa neema yake Bwana Yesu unaishi tena mpaka mwaka huu. Kwa neema yake Mwokozi Yesu unavuta pumzi yake bure wewe. Kwa neema yake Yesu watu unavaa wewe tena unapendeza. Kwa neema yake Mwokozi wetu tunakula na tunashiba, hiyo neema. Neema, neema, hiyo neema, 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 hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Unavyonipenda, unavyonijali ni kwa neema yako. Sijakuomba chochote ewe Mungu wangu, wala mimi sio mchacha kuliko wengine. Ni kwa neema yake mimi niko hivi nilivyo. Sio kwamba wale walio hospitali walitenda dhambi sana, na mimi niliye hai kwamba ni mwema sana. Ni kwa neema yako tu Yesu wangu mwema, mimi ni mzima mpaka leo. Hiyo neema, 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 neema ya Bwana wetu Yesu, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, neema, hiyo neema. Unavuta pumzi yake bure, ni kwa sababu ya neema yake. Neema, hiyo neema, neema, hiyo neema, neema ya Bwana Yesu Kristo.
Mpe Bwana makofi ya shangwe, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Haleluya.
Kabla sijaenda kuomba neema ya Mungu juu yako, ni vizuri sana kupatana na mtu wa neema. Unapokuwa rafiki na mimi, kuna vitu vya ziada utapata kwangu, tofauti na kuwa mtu wa kawaida. Ukiwa rafiki na Mungu, kuna vitu vya ziada Mungu atakufanyia, tofauti tu ukiwa na mtu wa kawaida wa Mungu duniani. Nikukaribisha wewe ambaye unahitaji kuyatoa maisha yako kwa Bwana na unahitaji mahusiano yako na Bwana yaweze kuwa mahusiano ya tofauti. Wewe ambaye unahitaji maisha yako ya hapa duniani, lakini pia na maisha yako yajayo. Kwa sababu Mungu akikupa neema ukawa bilionea, Mungu akikupa neema hata leo tukakuchagua kuwa rais wa Tanzania, lakini ukifa utaenda wapi? Kwa sababu tajiri anakufa na maskini anakufa. Na ukishakufa kule mbinguni hakuna cha tajiri wala maskini. Kule unakwenda kukutana na Mungu mwenye haki. Na kitakachokuhesabia kuingia mbinguni au kutokuingia mbinguni ni matendo yako ya haki mbele za Bwana. Usifanikiwe kama yule tajiri aliyefanikiwa na akaenda jehanamu. Fanikiwa duniani na mbinguni uende. Haleluya. Kwa hiyo niombe kwanza na wale ambao wanahitaji mahusiano yao na Mungu yaweze kuwa rafiki. Uko hapo unasema, mhubiri, natamani nirudi kwa Mungu wangu, mahusiano yangu na Mungu yaweze kuimarika. Niombee kwa Mungu.
Kabla hujaniombea neema, naomba inua mkono wako kama upo mtu wa aina hiyo. Unahitaji kutengeneza maisha yako na Bwana. Inua mkono wako juu kabisa mpaka kule nyuma. Asante. Usitafute tu mkono wa Mungu, tafuta uso wa Mungu. Watu wengi sana wanapenda mkono wa Mungu, lakini penda na uso wa Mungu pia. Sio kile Mungu atakufanyia cha kimwili, tamani pia Mungu akufanyie cha kiroho. Maisha yako ya kiroho ni ya muhimu kuliko ya kimwili. Sio vile unavyofanikiwa kimwili, ni vile pia unavyofanikiwa rohoni. Maisha ya kimwili hapa duniani ukiwa na miaka mingi sana ni miaka 100, wengine hata miaka 100 hawafiki, wanaondoka. Lakini ukivuka dunia hii kuna umilele, aidha motoni au mbinguni. Usipoteze umilele kwa sababu ya vitu vya hapa duniani. Pamoja na dunia hii kwamba Mungu atakupa vitu na atakupa baraka, lakini tamani umilele ndicho kitu kikubwa sana. Inua mkono wako wewe, nahitaji niombe na wewe juu ya mahusiano yako na Mungu. Funika macho yako nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Thank you Jesus. Baba Mungu, katika jina la Yesu, watu hawa wanahitaji mahusiano na wewe kabla ya neema yako. Wanahitaji kupatana na wewe kabla ya neema yako. Wanahitaji kurudi kwako kabla ya neema yako. Ninaomba majina ya hawa watu yakaandikwe kwako. Hata kama yuko aliyekuwa na hasira yako, hasira yako ikamwache. Ninaomba Bwana, huyu mtu akifa asiende jehanamu. Ile neema iokoayo iliyoandikwa kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 24 ikawe juu yake Bwana, ikamuokoe. Maana iko neema iokoayo, neema inayomfanya mwanadamu aweze kumjua Mungu. Hakuna awezaye kumjua Mungu kwa nguvu zake isipokuwa neema imemfunika. Naomba Bwana ukapate kusikia sala zao, ukasikie maombi yao wanapokwenda kukiri mbele zako katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono hivyo, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako. Nimelisikia neno lako na mimi nimeliamini. E Bwana wa mabwana, E Mungu wa miungu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe. Samehe dhambi zangu, samehe makosa yangu. Siku ya leo, e Bwana, ninakuhitaji katika maisha yangu. Karibu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu chako cha uzima. E Bwana, nipe neema ya kukupendeza maisha yangu yote duniani, nikuishie wewe, ili nitembee katika neema ya baraka zako. Kama uso wako ulivyoenda na Musa, naomba uso wako uende pamoja nami. E Bwana wa utukufu na Mungu wa milele, naomba mkono wako unishike mpaka mwisho katika jina la Yesu. E Bwana, nijalie, sintakuacha, sintaenda mbali na uso wako. Nipe neema ya kudumu kwako siku zote katika jina la Yesu. Ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa mikono hii mingi iliyoinuliwa mbele mpaka kule nyuma. Asante kwa watu hawa, e Bwana, wameamua kuyatoa maisha yao kwako, na hakika wewe ni Mungu wa rehema, ni mwingi wa masamaha. Takasa maisha yao, rehemu maisha yao, wapokee kama wana katika ufalme wako. Wape neema ya kuweza kudumu katika maisha matakatifu ya kukupendeza. Wape neema ya kutembea katika utakatifu. Wape neema ya kudumu katika maisha ya maombi na kulipenda neno lako. Wape neema pia ya kudumu katika utumishi ulioko ndani yao, ili siku ile wajapo mbele zako wapate thawabu inayowapasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Kristo Yesu, na tuseme amen. Na tuseme amen. Wale wote wanaohitaji neema ya Mungu, inua mikono yako sasa. Inua mkono wako kama unahitaji neema. Utakuwa mtu wa ajabu huko kwenye uwanja na uhitaji neema ya Mungu. Labda ukute una mganga wako wa kienyeji. Asiyehitaji neema ni mchawi tu. Lakini na yeye angeweza kumtoroka shetani na angehitaji neema. Lakini ni kwa sababu amesha nasa. Kila mtu anahitaji neema ya Mungu ili awe na hatua fulani. Inua mikono yako niombe. Sema, Bwana Yesu, nimesikia juu ya neema. Haya ni majira yangu yaliyoratibiwa mbinguni.
Ndio maana umeleta mkutano huu. E Bwana, yako majira yangu yaliyosimamishwa, yako majira yangu yaliyozuiliwa, yako majira yangu yaliyokwama. Kwa neema yako majira yangu yakatembee, majira yangu yakarejee, majira ya maisha yangu kihuduma, kiuchumi. Naomba unikumbuke Bwana, maisha yangu kiroho ukayakumbuke Bwana. Achilia neema kwenye kila eneo, ili kila eneo likastawi. Roho Mtakatifu, wewe ndio Roho wa neema. Naomba ile neema iliyoko kwako na ije juu yangu kwa nguvu sasa. Roho wa Bwana karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu nakuhitaji. Nifunike kwa neema yako, nifunike kwa nguvu zako, nifunike kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana karibu, Roho Mtakatifu karibu. Achilia neema ndani yangu, achilia neema ya uwezesho, achilia neema ya kibali, achilia neema ya vitu kutokea. Sio kwa sababu nimestahili, ni kwa sababu nimepata neema. Achilia ile neema iliyokuu ikanifunike. Achilia neema juu ya neema. E Bwana wa utukufu, katika wewe tunapokea na neema juu ya neema. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wako Bwana wa kanisa Yesu Kristo. Nipe neema kwenye nyumba yangu, kwenye kazi zangu, kwenye eneo langu la kiroho, kwenye eneo langu la kuomba, kwenye eneo langu la kutumika, kwenye eneo langu la kusoma neno. Nahitaji neema kila kona. Achilia neema Bwana. Makabolere baseta moka badela seta. Wacha neema ya Mungu ikawe juu yako. Bwana akaamuru majira yako yakaanze kwenda tena. Kama waliyasimamisha kichawi, kama walisimamisha kwa miungu, kama ni mizimu ya kwenu ilisimamisha, wacha tena majira yako yakatembee kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaita jina lako juu ya watu hawa, naita mkono wako juu ya watu hawa. Baba, umenituma kama mjumbe wako kwao, na wao wamesikia neno lako na wameamini. Ninaomba neema juu yao, majira yaliyocheleweshwa, majira yaliyozuiliwa, majira yaliyodhibitiwa, ninaamuru kwa jina la Yesu, hayo majira yakarejee kwao, neema ikadhihirishwe kwao, neema ikafunuliwe kwao, neema ikainuliwe kwao kwa jina la Yesu. Neema kwenye eneo lako la uchumi, neema kwenye eneo lako la ndoa. Binti ulioko mahali hapa ambao hujaolewa, ile neema ya kibali Mungu akupe katika jina la Yesu. Yoyote aliyoko mahali hapa, neema ya Bwana na ikarejee kwake, neema ya Bwana ikadhihirishwe kwake, neema kila eneo la maisha yako likaguswe na neema kwa jina la Yesu Kristo. Lile wingu la giza linalozuia neema na lipiga na liharibu kwa jina la Yesu. Ule mkono wa giza unaopingana na neema yako na upiga kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyeinuka kinyume chako akataka kudhibiti ile neema isionekane, leo natangaza ile neema yako imefunuliwa, ile neema yako imedhihirishwa, ile neema yako itatenda kazi, ile neema yako itaonekana kama jua la asubuhi. Alfajiri yako imefika, pambazuko lako limekuja. Pokea nuru ya Bwana. Kila mmoja aanze kuomba. Mwambie Bwana, nipe neema yako. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Makabaraboseta rende mamamasa. Ninaomba neema, ninaomba neema juu ya watu hawa. Anza kuomba. Hata kama hujui kuomba maneno mengi, sema tu asante Yesu kwa neema yako. Lakini usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze uwanja wote. Usinyamaze, mwambie Bwana asante kwa neema yako. Bwana, ninaomba wanapoomba mioyo yao ni kama imefunguka kwako. Naomba wakaone neema ikijaliza maisha yao. Neno lako linasema hatuna vitu kwa sababu hatuombi. Watoto wako wamefungua vinywa wanaomba. Ninaomba ukawajaze na neema. Yes Lord. Yes Lord. Sheka babosa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Neema itembee juu yao. Neema idhihirike juu yao. Neema itembee juu ya nyumba zao. Neema iende kazini. Neema iende kwenye migodi, wale wenye migodi. Neema iende kwa wafanyabiashara. Neema iende kwa wale walioajiriwa maofisini. Neema iende kila kona. Neema itembee na wao. Neema ya kuinuliwa, neema ya kibali, neema ya kutetewa, neema ya wewe kwenda pamoja na wao, neema ya wewe kujifunua na kujidhihirisha kama kwa Musa, neema ya kujibiwa maombi, neema ya wao kuwa karibu na wewe na wewe kuwa karibu na wao. Ile neema ikadhihirishwe kwao kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema ya Bwana. Uishi kwa neema isiyo ya kawaida, ukaone utofauti, ukaone utofauti kuanzia leo, ukaone maisha yako ya kiroho yakiwa ya tofauti, maisha yako kimwili, kiuchumi, maisha yako kiufahamu yakiwa ya tofauti. In the name of Jesus, I declare, ninatangaza neema juu yako. Ninatangaza neema juu yako. Ninatangaza neema juu yako. Ninatangaza neema ya pekee juu yako kijana. Bwana aliyekuweka duniani akakufanya wa tofauti. Maisha yako yakajae baraka. Yoyote aliyechezea nyota yako, kesho nitaongea na wewe jambo la muhimu sana. Kuna watu nyota zao zimechezewa, hivyo majira yao yamesimamishwa. Na baada ya mkutano huu utaona neema ikitembea na wewe na majira yako yakiinuka, ukipaa kama tai. In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako.